Tuelekee huko Ubelgiji ambapo kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu ameondoka kwenye taifa hilo na kuelekea nchini Ubelgiji. Baada ya kiongozi huyo kuwasili nchini Brussels, amezungumza na mwandishi wa BBC Zuhura Yunus, na pamoja na mambo mengine amesisitiza kwamba amekimbilia katika taifa hilo kwa kuhofia usalama wake.
Umedai kwamba umetishiwa maisha, ndio maana ukaomba hifadhi kwanza kwenye ubalozi wa Ujerumani na mpaka uliondoka. Nani kakutishia?
Nimesema nilipigiwa simu siku ya Jumamosi, Jumamosi ya wiki iliyopita that is, na nikaambiwa na mtu ambaye hakujitambulisha jina, lakini maneno aliyoniambia ni kwamba amri imeshatolewa kwamba tumalizane na wewe once and for all. Na baadaye nikapigiwa simu na mtu mwingine tena nikaambiwa maneno hayo hayo, mheshimiwa, sasa na kushughulikia once and for all, kama unaweza tafuta namna ya kujiokoa.
Sasa umepigiwa simu na watu kama unavyosema hawajajitambulisha. Kwa nini uliamua kuwaamini?
Dada Zuhura, kwa mtu mwenye historia kama ya kwangu, hivi vitisho sio vitu vya kupuuza hata kidogo. Miaka 3 iliyopita nilikuwa natishiwa hadharani hivi hivi, na nilitoa taarifa nikasema hadharani, jamani, kuna watu wananitishia, kuna watu wananifuatafuata. Matokeo yake yanajulikana duniani na dunia nzima. Nilipigwa risasi.
Kawaida ukipata vitisho kama hivyo, kama ulivyofanya awali, ulichukua hatua gani ulipopata vitisho hivyo? Maanake upande wa serikali unasema haujapata ripoti yoyote ya kupata vitisho hivyo au wapinzani kwa ujumla.
Nilipopata vitisho vya aina hiyo, nilikimbia mafichoni haraka iwezekanavyo. Kadri nilivyoweza, ilibidi nikimbie mafichoni haraka iwezekanavyo, kuwaambia polisi ambao na watu ambao wanafahamu mambo yaliyonikuta, ambao nilikuwa na ulinzi wakati wa kampeni. Mara tu baada ya kampeni wakaniondolea ulinzi, vitisho vikaanza mara moja. Kuwaambia watu hao hao kwamba natishiwa, niliona ni kupoteza muda.
Lakini kuna wakati unakumbuka Lissu, hata wewe mwenyewe ulisifia polisi walikuwa wanajitahidi kufanya kazi yao vizuri.
Ilikuwa wakati wa kampeni. Mara baada ya kampeni waliniondolea ulinzi mara moja. Yule mlinzi niliyekuwa naye wakati aliondolewa mara moja, na baada ya hapo nikapata hizo simu mbili za vitisho.
Kwa hiyo Lissu, lakini msemaji wa serikali alizungumza na BBC kama siku moja iliyopita na amesema kwa ujumla wenu wapinzani mnafanya maigizo tu, kwa sababu ndo kama ulivyosema mlikuwa kwenye kampeni siku 60 na hamjafanya lolote. Iweje sasa hivi mnaanza kulalamika kutishiwa, au kwa sababu na hasa ambapo mmeshaonekana mmeshindwa na uchaguzi mnakuja na visingizio kadha wa kadha?
Kwa msemaji wa serikali kusema kwamba ninachofanya ni mambo ya kuigiza, kwa mtu niliyepigwa risasi 16 mpaka leo wanasema hawajui aliyefanya, hawana hata mtu anayemshuku. Mimi nitaigizaje mtu ambaye nina majeraha ya risasi 16? Hivi tunavyozungumza nimejeruhiwa na watu ambao wanawasema wanaoita hawajulikani. Anawezaje akasema kwamba haya ni maneno ya kuigiza?
Nam ni kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama alivyozungumza na mwandishi wa BBC Zuhura Yunus, na wakati akizungumza yuko Brussels nchini Ubelgiji. Lakini kama ulivyosikia Zuhura Yunus akirejea mara kadhaa kumwambia Tundu Lissu kwamba msemaji wa serikali ya Tanzania Daktari Hassan Abbasi alikanusha madai ambayo yametolewa nao dhidi ya serikali ya Tanzania na upinzani kuhusiana na usalama wao. Huyo hapa akizungumza kama alivyozungumza na BBC.
Cha kwanza nikwambie, Watanzania wamemaliza uchaguzi, wanaendelea na michakato ya kidemokrasia, ya kisheria na ya kikatiba ya kuendelea kujenga nchi. Kwa mfano, sasa hivi unafahamu bunge linaanza, kuna taratibu za kuteua na kuchagua spika, kuna taratibu za jina la waziri mkuu, na baadaye Mheshimiwa Rais atafungua bunge, tuendelee na kazi. Kwa hiyo madai ya wapinzani haya unaoyasikia leo sio mapya, yamekuwa ni maigizo yao kila mara. Wanaposhindwa kwenye medani za demokrasia wanatunga uongo, wanatunga uzushi. Kwa hili jambo sio jipya. Kwa hiyo ndio maana naona Watanzania wengi wamepuuza tu, wanaendelea na shughuli zao. Ninaamini jumuiya ya kimataifa ni jumuiya makini, haiwezi kusikiliza madai ya mtu ikamwamini ikamkubali.
Watakaoamini au kukubali wakubali, lakini jumuiya ya kimataifa kwa mfano, huwezi ukajitangaza tu kwamba nimetishiwa, nahitaji kuwa mkimbizi. Ndio maana mwaka 1951 jumuiya ya kimataifa ilitunga mkataba wa kimataifa wa hadhi na haki ya wakimbizi. Ukisoma ibara ya kwanza ukienda mpaka kifungu E inaelezwa sifa za mtu kuwa mkimbizi. Haiwezekani ukajiamulia tu, umeamka asubuhi unataka kuwa mkimbizi. Nachosisitiza tu, anayesema Tanzania anatishiwa atuambie ametishiwa na nani, lini na wapi. Sasa wewe unafahamu hao wanaosema wanatishiwa leo wametoka kufanya uchaguzi, wamefanya kampeni kwa siku 60, wamelindwa, wamekuwa salama. Leo umeshindwa ghafla, unageuka unatishiwa. Swali langu, unatishiwa na nani na amekutishia wapi? Yaani mtu anasema ametishiwa, anavuka mpaka mbele kuna gari linampokea. Hii si mipango hii. Kwa hiyo mimi nadhani haya ni maigizo tu. Watanzania tuendelee kufanya kazi zetu.
Kwa siku ya pili mfululizo, wabunge zaidi ya 300 wameendelea kula kiapo cha utii mbele ya spika wa bunge la Tanzania. Wakati shughuli hiyo ikiendelea, shauku kubwa ya Watanzania ni kutaka kujua ni nani atachukua nafasi na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Na hivi sasa basi naungana na mwandishi wetu Abubakar Famau ambaye yuko Dodoma kwa ajili ya taarifa zaidi. Pengine Famau, shughuli ya kuapishwa imekwendaje na kipi kinatarajiwa hivi sasa? Abubakar Famau.
Leo imekwenda vizuri na idadi kubwa sana ya wabunge tayari wameshakula viapo vyao. Kama itakuwa bado basi waliosalia itakuwa ni wachache sana. Bunge leo limeanza muda wa saa 3 kama kawaida, lakini likaahirishwa mapema sana kwa madai kwamba wabunge wana shughuli mbalimbali za kufanya katika maandalizi yao, hivyo muda mapema bunge likaahirishwa, kwa hivyo mpaka kesho tena. Kwa kikubwa sasa hivi kinachotarajiwa ni jina la waziri mkuu, kupendekezwa kwa jina la waziri mkuu kutoka kwa rais mwenyewe John Pombe Magufuli. Na jina hilo litawasilishwa bungeni na litasomwa na baadaye itakuwa tena ni shughuli za kwenda kuapishwa kwa waziri mkuu ambaye atakuwa atatajwa.
Katika kudadisi ya mafununu Famau, mpaka sasa unadhani kuna ambacho kimeshasemwa ama kinachonong'onwa kwamba nani ataweza kuchukua nafasi hiyo ya kuwa waziri mkuu katika muhula mwingine wa Rais Magufuli?
Kwa kweli Skola, ni siri ya Rais Magufuli kwa sababu hajamtaja, lakini tu kama unavyosema katika kunong'ona na wadadisi wa mambo ya kisiasa wanavyoona ni kwa asilimia kubwa sana bado ina kidole kinamwangukia Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu mstaafu. Wanaona kwamba alifanya kazi kubwa sana na alikuwa karibu sana na Rais Magufuli katika serikali iliyopita na hakukuwa na mikwaruzano ya aina yote ambayo ilidhihirika. Kwa hiyo wanaona kwamba huenda Rais Magufuli kwa mara nyingine tena akapendekeza jina lake na Kassim Majaliwa kuchukua nafasi hiyo kwa mara nyingine.
Kama ilivyo ada, tunajua kuanza kwa bunge jipya huwa linaambatana pia na rais kule hutubia bunge hilo. Bunge la 12 tayari limeanza rasmi. Je, mpaka sasa imethibitika ni lini Rais wa Tanzania John Magufuli atalihutubia bunge? Abubakar Famau.
Naam, imethibitika leo mapema kabisa. Spika wa bunge Job Ndugai amewatangazia wabunge kwamba rais atalihutubia bunge na kupitia bunge itakuwa ndo analihutubia taifa siku ya Ijumaa. Hivyo kuwataka wabunge wajitahidi mpaka kufika saa 3 asubuhi watu wote wawe wamefika tayari bungeni pale, na kutakuwa na shamra shamra, kutakuwa na gwaride kawaida kama kawaida pale na vitu kama hivyo, na wageni mbalimbali mara nyingi wanakuwa wanahudhuria katika bunge hilo, ikiwemo mabalozi, viongozi wa taasisi mbalimbali. Ni kawaida kuwepo katika bunge hilo. Kwa maana hiyo shughuli yenyewe rasmi kabisa itakuwa ni siku ya Ijumaa.
Na kushukuru sana Abubakar Famau, utaendelea kufuatilia hayo ambayo yanaendelea hapo Dodoma na utaendelea kuwajuza wasikilizaji wetu. Ni mwenzangu Abubakar Famau huyo kutoka Dodoma nikizungumza naye, ambapo amekuwa akifuatilia kuanza kwa bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuweza kufuatilia pia na kujua hiyo siku ya Ijumaa wakati rais wa taifa hilo akilihutubia bunge. Na kikubwa kinachosubiriwa sasa, je, ni nani waziri mkuu wa Tanzania? Katika mtandao wetu wa bbcswahili.com, je, Kassim Majaliwa kurejea katika wadhifa wa waziri mkuu? Swali liko hapa, unaweza ukapita na kuisoma taarifa hii kwa kina zaidi. Katika historia ya Tanzania ni waziri mkuu mmoja tu, Frederick Sumaye, ndiye aliyefanikiwa kukaa madarakani kwa kipindi cha miaka 10. Je, itakuwa vipi hapa kwa sasa kwa waziri mkuu aliyemaliza muda wake ama mstaafu Kassim Majaliwa?